Maandiko yanasema kuna kitabu cha Mhubiri sura ya 7 mstari wa 8, heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake, na mvumilivu rohoni kuliko mwenye roho ya kiburi. Unajua, unapoanza kufanya jambo lolote katika hatua za mwanzo hauwezi ukapata matokeo mazuri. Unapomuuliza mtu, hivi mipango yako inaendaje? Hivi biashara ile inaendaje? Ukimuuliza akikujibu tunapambana, ina maana kwamba mwanzo wa jambo lolote ni kupambana. Mwanzo wa kitu kizuri chochote ni kupambana. Ukiona unafanya kazi au unafanya biashara au unajishughulisha na chochote, mwanzo ukapata ugumu, basi tambua hii ni hatua za mwanzo. Hata maandiko yanakubali heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake. Mwanzoni hauwezi ukapata matokeo mazuri. Ndio maana anasema tena kwenye kitabu cha Ayubu 8 mstari wa 7, maandiko yanasema ijapokuwa mwanzo wako ni mdogo, lakini mwisho wako ni kuongezeka sana. Chochote kile unachokifanya, ikiwa umeanza kukifanya na hakijakupa matokeo, hilo swala lipe muda, kwa sababu hizo ni hatua za mwanzoni. Lakini kwa kadri unapozidi kulifanya hilo swala, Mungu anazidi kufungua milango. Ndio maana Mungu anasema anatangaza mwisho tangu mwanzo. Unaona kwa Mungu anavyotangaza mwisho, kwa sababu kitabu cha Isaya 46, Mungu atangaza mwisho. Anatangaza mwisho kwa sababu anajua mwanzo wa mambo hakuna matokeo mazuri. Ndio maana anasema heri mwisho. Mwanzoni hakuna heri, lakini chochote unachokifanya leo, heri iko mwishoni. Heri maana yake ni baraka. Ndio maana Mungu alipokuwa anaumba mbingu na nchi, mwanzo kulikuwa ni giza, kulikuwa ni ukiwa, kulikuwa ni utupu, na maji yalikuwa yamejaa katika uso dunia, mpaka Roho Mtakatifu akamekosa sehemu ya kukaa, akatulia juu ya maji. Kwa sababu mwanzo wa mambo yote ni mgumu. Mimi nataka nikutie moyo. Inawezekana haujapata matokeo kwa hicho unachojishughulisha nacho. Usijikatie tamaa. Hilo swala lipe muda. Hakuna jambo hapa duniani linaloshindikana. Ukiamua kulifanya, mshirikishe na Mungu, atakusaidia. Ipo siku utatoboa, ipo siku watu watakuelewa ni nini unachokifanya. Kwa sasa hivi watu wanaweza wakakubeza. Kwa sasa hivi watu hawawezi kukuonesha ushirikiano au support yoyote, lakini fanya, watakuelewa baadaye, watakuunga mkono baadaye. Hakuna mtu aliyemtegemea Mungu, mwisho wa siku maisha yake kabaki kama yalivyo, lakini wote walibarikiwa. Nikukumbushe jambo nyingine, unamfahamu Ayubu? Ayubu alibarikiwa watoto, alikuwa na watoto wa kiume 7 na wa kike 3. Ayubu alikuwa ana mifugo, kwa mfano ngamia 300, alikuwa ana jozi za ng'ombe 500. Ayubu alibarikiwa kuwa na kondoo 500. Lakini hivi vyote vyote alivipoteza. Lakini Biblia inasema Mungu akamkumbuka Ayubu, akaubarikia yule mwisho wake, ne akapewa mara mbili. Tambua jambo lolote, unapopoteza vitu hatua ya mwanzoni usijilaumu. Inawezekana umepoteza rafiki, inawezekana umepoteza kazi, umepoteza watu wa maana wakati huo unajitafuta. Hapa katikati umepoteza vitu. Ili swala lisikuvunje moyo. Ayubu mwenyewe ijapokuwa ni mkamilifu, anamcha Mungu na kuepukana na uovu, alipoteza watu, alipoteza mifugo, lakini Mungu akaja akampa mara mbili ya vyote alivyopoteza. Watoto wake wale 7 na wakike 3 wakarudi wote. Mifugo yake akapewa 1000. Kila kitu akapewa mara mbili. Na mimi naona jambo lolote unalolifanya leo, Mungu atakupa mara mbili.
Yamkini umefanya hatua ya kwanza haujapata matokeo, lakini hatua za mwishoni Mungu atakubariki sana. Mimi nasema Mungu atakubariki sana. Endelea kufanya kazi, endelea kusonga mbele. Amen, amen, amen. Barikiwe sana.